Ehe. Nataka nione vibaskeli warembo. Tena kibaskeli. Nyonga, nyonga kibaskeli.
Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, sisi sote ni jamii moja ya Kitanzania ambayo kwa pamoja tukishirikiana, basi jamii yetu ya Kitanzania itakuwa katika makuzi mema ambayo haitakuwa na uhalifu ambao unaweza kuathiri jamii yetu. Niwatakeni nyinyi mabinti mlioandaliwa mwende mkaishi katika mafunzo haya na mkawe raia wema. Hivyo nawatakia heri katika mafunzo yenu. Na sasa nafungua rasmi mashindano haya, yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Event ama tukio la Miss Arusha litafanyika tarehe 5 Julai mwezi wa 7 2019. Litafanyika kwenye ukumbi wa Point Zone ulioko pale maeneo ya Mianzini. Litashirikisha warembo 22.
6 mwaka 2019 Arusha wameanza hivi mashindano ya kumtafuta mrembo wa mkoa wa Arusha au jiji la Arusha na vitongoji vyake kwa ujumla. Tilly Chizenga akiwa ni mkurugenzi wa The Function House amepewa dhamana hiyo na waandaaji wa mashindano haya taifa. Yeye ana mengi ya kutueleza kwa mwaka 2019, kipi cha tofauti, kwa sababu 2018 pia alikuwa ndo mwandaaji rasmi kutokea huku katika mkoa wa Arusha. Tilly Chizenga, habari yako?
Bwana, poa kabisa.
Hongera kwa uzinduzi wa tukio hili kwa siku ya leo.
Asante. Hii ni hatua muhimu kwa sababu wadau wanahitaji kujua nini kinaendelea.
Siri ya wewe kuendelea kudumu katika haya mashindano ni nini?
Unapokuwa unapewa dhamana, kuna viwango ambavyo unatakiwa uhakikishe kwamba umeendana navyo. Naamini niliendesha kwa viwango vya kuiridhisha kampuni inayoandaa Miss Tanzania, The Look Company, na naamini pia niliridhisha mamlaka mbalimbali husika, na ndio maana tunaendelea kutekeleza ili jukumu la kuandaa mashindano haya kwa ngazi ya mkoa wa Arusha. Katika mashindano ya Miss Tanzania yenyewe, mmoja alikuwa second runner up, kwa Kiswahili ni mshindi wa tatu
Kwa ngazi ya taifa?
Ngazi ya taifa. Yaani pale kulikuwa kuna mmoja amemzidi aliyemtenganisha yeye na mshindi.
Okay.
Sandra Giovinazzo alifanya vizuri, alichukua hiyo nafasi ya tatu, lakini pia aliweza kuchukua miongoni mwa mataji madogo madogo yale. Arusha tuliweza kuchukua mataji mawili. Taji moja Sandra alichukua Miss Sport, yani ile ambaye mambo ya michezo, na Sandra ni athletic.
Michezo.
Vile vile katika kipengele cha Miss Photogenic, yani ile mapozi, anapigika picha, Teddy Mkenda alichukua.
Mapozi, muonekano wa picha ya Teddy Mkenda, big up my sister.
Kwa hiyo tulifanya vizuri, turudi na mataji madogo mawili, lakini pia katika yale matatu, namba 1, 2, 3 tulipata namba 3.
Yeah.
Tunaamini mwaka huu tutasogea mbele zaidi hapo, kama sio kulileta taji lenyewe.
Tunaingia kambini kama ulivyoongea na warembo 22.
Ndio.
Nini mategemeo yako katika hawa 22?
Mategemeo yangu, kwanza nilikuwa na kwazika kidogo mwaka jana kupata watu fulani ambao sio, kwa tukatumia msuli mkubwa kuwaweka sawa. Mwaka huu nimepata warembo ambao naweza nikasema ready made. Yaani kama tayari wameshajichuja. Umeona, wamekuja pale kwenye mchujo wakiwa kama tayari wameshajichuja, wako vizuri. Lea, mwaka huu tunajikita zaidi kwenye mafunzo ya kiakili. Nataka tuhakikishe kwamba tunapata warembo ambao yani wanachotema, wanatema madini mwanzo mwisho.
Madini. Mara nyingi huwa wanasema kikubwa unachoangalia kwa warembo ambao unawasimamia ni fursa au opportunity.
Ndio.
Kwa mwaka huu wale washindi watakaofanya vizuri wana nafasi gani ya kuzitumia hizo opportunity ambazo wameziandaa kwa mwaka huu?
Kwa mara nyingine tena, opportunity ndio zawadi zetu kubwa tunazoamini, sawa? Kwa hiyo ukiachana na zile za mwaka jana, Zimejirudia tena. Kuna nafasi ya masomo pale chuo cha The Arusha East Africa Training Institute,
Ambacho ni chuo bora sana kwa waandishi wa habari nchini Tanzania.
wadhamini wetu na mwandishi wa habari wakongwe wakubwa wametokea hapo, ukiwamo wewe mwenyewe.
Of course, of course. Acha tu declare interest. Mimi mwenyewe pia nimetoka hapo, brother Ayo Millard ametoka hapo na wengine wengi.
Ndio, lakini zaidi tumepata fursa kutoka wenzetu The Challenge Initiative TCI, watawapa fursa warembo hawa kuweza kupewa elimu na kuweza kuwa wafundishaji kwenye mambo ya kijamii. Tuko na nafasi nyingi ambazo wanaweza wakaenda mpaka nje ya nchi. Lakini pia vile vile kuna fursa nyingine imetoka kwa wenzetu ya Kwetu Festival ambao wao watatoa nafasi mrembo ambao wao ya Kwetu wanadili na mambo ya maonyesho ya kitamaduni. Kwa hiyo wametoa nafasi mrembo ambaye vazi lake litakuwa limegusa tamaduni ya Kitanzania zaidi, atapewa zawadi, atapewa award, atapewa na zawadi, lakini pia atapewa opportunity ya kuweza kuwa model wa kuonyesha hayo mavazi ya kiasili ambapo ataweza kwenda hata nje ya nchi. Yaani hizi ndio fursa ambazo kutoka hapo sasa ni fursa endelevu, sawa, vitu vitaenda vitaenda vitaenda. Kiukweli kuhusiana na uandaaji wa hivi vitu, muandaaji si kwamba eti unatumia hela yako, sijui unatoa zawadi, sijui nini. Hili ni tukio letu wote, sawa? Wadhamini na wakaribishe, tushirikiane, tuboreshe zawadi. Badala ya kucheka sijui wenzetu kule sijui nini Mbeya sijui wamefanya nini, usicheke, usicheke.
Watu wa baskeli.
Badala yake songa mbele, sawa, toa kilicho bora zaidi kuliko kile ambacho wenzetu wametoa. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa ajili ya udhamini, bado unaendelea, karibuni sana.
Asante sana, lakini hiyo ya Mbeya imetumika kama mfano tu, haina uhalisia wowote. Tutapata nafasi ya kuongea pia na warembo, tuwasikilize na pia tuwatazame kwa kupitia kamera kabla tujaenda kuona live hiyo tarehe 5, tujue kwamba huo ubora naongea Mr. Tilly uko hivyo hivyo. Mimi naitwa Korumba na Miss mtarajiwa. Miss nani?
Shannon.
Miss Shannon, yani Miss mtarajiwa tunaweza kusema kwa Arusha au kwa taifa, kwa namna ambavyo majaji wanaweza wakaamua na bahati yake itakavyokuwa kwenye masuala ya urembo. Shani, mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa? Shani ni mtu wa namna gani?
Mimi ni natokea hapa hapa Arusha, Mchaga. Nimezaliwa hapa hapa, nimeishi hapa hapa. Yeah.
Kwa hiyo hujawahi kwenda hata Moshi kule kwenu?
Naendaga.
Unaendaga unarudi.
Yeah.
Okay, Shani una miaka mingapi?
19.
19. Masuala ya urembo ulianza kuyapenda wakati gani?
Nilianza kupenda tokea niko mdogo sana. Masuala ya urembo ilikuwa nayapenda sana. Nilikuwa nikihudhuria hizi mambo ya Miss tokea niko mdogo, napelekwa nayaona. Na pia nilifurahi sana nikafika wakati nimetimiza umri wa kuja kushiriki, kwa sababu ni kitu nilikuwa napenda. Kwa hiyo nimefurahi sana nimefikisha umri ambapo nimeshiriki na mimi.
Ukiwa na miaka 19 ulianzaje kuwashawishi wazazi hadi kukuruhusu na wewe kuja kujiunga na huu mchakato kumtafuta Miss Arusha?
Kwa upande wangu wazazi wangu hawana shida, kwa sababu ni kitu nilikuwa nakipenda tokea udogoni. Kwa hiyo na wao walikuwa wananisupport. Walikuwa wakiangalia, wakichukua video mbalimbali nikiwa natembea tokea udogoni, wakinipeleka kuangalia fashion show mbalimbali na Miss ambayo ilikuwa inafanyika miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa support nimepata sana. Hata nilipokwenda kumfuata mzazi wangu nikamwambia mwaka huu nataka kushiriki, hakunikatalia, alikubali kwa moyo wake wote.
Kuna uwezekano ukawa ndo Miss mwembamba na mdogo kuliko wote kwa mwaka 2019 ukitokea jiji la Arusha. You have a confidence kwamba wewe ndo mshindi?
Ndio.
Mamisi ambao wameweza kupita kwenye mchujo ni wana viwango, ni wazuri na wanajitambua na wanaweza pia wakafanya vizuri hata kuchukua taji la Miss Tanzania kutokea katika mkoa wa Arusha. Kwenye swala la kujitambua, nafikiri tu ni kujengewa uwezo, kwa sababu pia kuna swala pia la umri na vitu vingine kama hivyo. Lakini so far kwa namna ambavyo mashindano yanafanyika na kambi ambavyo itakuwepo, ninaamini kabisa chini ya mwenyekiti ambaye anaandaa mashindano haya MC Chizenga, naamini watakuwa na maadili na wanaweza wakafanya vitu vizuri zaidi kwenye jamii ambavyo vitakuwa ni matokeo chanya na sio mabaya katika jamii.
Poa, wewe mwana Global TV, gonga comment hapo kwa jinsi ulivyoona warembo. Je, mwaka huu Arusha itatisha au haitowakilisha vizuri kama mwaka jana ambao imefanya vizuri, japo kutoka Miss Tanzania kutoka Arusha, lakini mshindi wa tatu alitokea upande huu. Kwa namna ambavyo umeona warembo, una lipi la kuandika hapo la kuongea? Comment kistaarabu. Mimi wananiita Korumba, mjeshi nisiyekuwa na vile, lakini na nyota kali ya kutazama na wewe kupitia Global TV.
Kamishna msaidizi. Ehe. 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 Ehe.
Tunamuonyesha afande kwamba pamoja na masomo tunayoyapata kwenye kambi, lakini bado pia tuko wazuri katika burudani. Haya. Asante sana DJ, asante sana DJ, asante sana DJ. Twende, twende, twende.
Asa nionyeshe unanyongaje.
Ehe, ehe. Nataka nione vibaskeli warembo. Tena kibaskeli.
Akiuno kifanye pedeli.
Nyonga, nyonga kibaskeli.
Kucheza kagoma la kashikwa medani.
Ndugu zetu waandishi wa habari, unaweza hapa na tunaziona kweli kweli, muonekano mzuri, lakini ubora wa kunyonga kibaskeli na kuinama kimgongo mgongo unazidi kutuonyeshea jinsi mchuano.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.